Sababu alifanya mambo makubwa makubwa, alimuua huyu ala arjah alaqwali kuwa Abdullah ibn Zubair katika masahaba alimuua. Kwa hiyo hali ipo hivyo. Asma bin bintu Abi Bakri anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallam qala fi dami al-haidhi yusibu thawba, alisema kuhusu damu ya hedhi ambayo huipata nguo, anasema tahutuhu, kwanza utaisugua la mwanzo, thumma taqrisuhu bilma, kisha utaiosha kwa maji, thumma tandahuhu, kisha utaimiminia maji. Kwanza uisugue, kisha uioshe, kisha uimiminie nini? Maji. Thumma tusalli fihi, kisha utaswali kwenye nguo hiyo hiyo iliyopatwa na hiyo damu baada ya kuiondosha. Naam. Tahutuhu, kwanza utaisugua, thumma taqrisuhu, kisha utaosha. Na alqarsu ni ghaslu shay'i bi atrafi alasabi, na kukiosha kitu kupitia ncha za vidole vile, kwa maana sio ule uoshwaji kama yafuliwa yote, la, sio hivyo. Kisha utaimiminia maji, kisha utaswali kwenye nguo hiyo hiyo. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Kadhalika Ibn Uthaymeen anasema kwenye hadithi hii rahmatullahi ta'ala alayhi, yadullu alhadithu ala anna dama alhaidhi najisun, hadithi yajulisha kwamba damu ya hedhi najisi. Hii hadithi yajulisha kwamba damu ya hedhi najisi. Kadhalika akatolea maelezo, wala budda min izalatihi qabla salah, na hakuna budi kuiondosha hiyo damu ya hedhi kabla ya kuswali, kabla ya kuswali. Kama kashatoharika kisha atakalipe zile swala ambazo katakiwa kuzilipa kwa kudiriki mwisho wa wakati wake au mwanzoni mwake, asiswali na nguo ile ambayo ilikuwa imepatwa na najisi, kwa sababu hedhi najisi. Nasema wasahabatu radhiyallahu anhum indahum basatatun fi al-umur, na masahaba wao Allah waridhie, wana wao ukunjufu katika mambo. Almar'atu tusalli fi thawbi alladhi tahidu fihi, mwanamke huswali kwenye ile nguo ambayo kapatana hedhi, yani kwa maana ile nguo ambayo kaivaa ile hali ya kuwepo katika wakati wa hedhi, muda wa kuwa haijapatwa na hiyo hedhi, haijanajisika hiyo. Kwa hiyo akitaka ataswalia nguo ile ile. Kadhalika warajulu yusalli fi thawbi alladhi yujami'u fihi, na mwanaume naye huswali kwenye nguo ambayo humjami, kwa maana humwingilia mkewe kwenye nguo hiyo hiyo. Kama kumeingia mania ata yaondosha, kisha atasalia nguo hiyo hiyo. Kadhalika ni maelezo ya nani? Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kadhalika Sheikh Fauzani akasema kwamba fil hadith dalilun ala anna taharata thawbi min shuruti sihhati salah, min shuruti sihhati salah. Katika hadithi kuna dalili ya kwamba ule utohara wa nguo ni katika masharti ya kusihi kwa swala. Maelezo yameendelea, lakini tutaishilizia hapa kwenye maelezo ya Sheikh Fauzani. Wa an Abi Huraira, na kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Na Abu Huraira jana ndiyo wa mwanzo ambaye tulisoma hadithi yake huyu, si ndio huyu? Na nilitaja jina lake, nilisema anaitwa nani? Ibn Man? So Ibn Sakhri ad-Dausi, Ibn Sakhri ni Dausi, kwa sababu ilikuwa ni Ibn Sakhrin hivyo, kisha kumekuja hii nisba ad-Dausi. So Ibn Sakhri ad-Dausi, la Ibn Sakhri ni Dausi, kama kule Adanil ula, kule Adeni nillati, kama kule hivyo. Kadhalika qala, amesema Abu Huraira, qalat Khawla, alisema Khawla, amesema Khawla, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, fa in lam yadhhabi damu, isipoondoka damu, nimejitia maji damu ikabakia athari yake. Qala, mtume akasema, yakfiki lmau, yanakutosheleza wewe maji, wala yadhurruki atharuhu, Na wala haikudhuru athari ya hiyo damu, sio athari ya maji, athari ya hiyo damu. Kajiosha mwanamke we, akajiosha we, lakini athari ya damu imebakia. Muda wakashajiosha na uoshaji ambao kiakini yake tahara imeshapatikana, kataharika, lakini athari ya damu ipo, basi la yadhuruha atharu dami, haimdhuru mwanamke athari ya damu. Akhrajahu Tirmidhi wa sanaduhu dhaifun. Hadithi hii ipokea Imam Tirmidhi na sanadi yake nini? Ni dhaifu, ila ndiyo hukumu ipo hivyo kwenye hilo jambo, ingawa kuna maelezo kuhusu hadithi hii. Na Al-Imam Al-Albani yeye kaisahihisha kwenye Sahihun wa Dhaifu Sunani Abi Daud, kaisahihisha. Na huyu Khawla ni yule Khawla bintu Yasar, anaitwa Khawla bintu Yasar, sio Khawla bintu Thalaba, yule mke wa Aus ibn Samit ambaye ndio ilishuka kwa yeye ile aya qad samia Allahu qawla allati, la, si yule. Huo mlango umemalizika, unakuja babul wudhui, mlango ambao unaelezea udhu. Babul wudhui, mlango ambao unaelezea udhu, na kuna maelezo kwenye hili, na maelezo kwenye hili ambalo tutalisoma hapa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallam, annahu qala, kwamba yeye amesema, laula an ashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in, kwenye riwaya inda kulli sala, laiti kama sio kuwaonea uzito umati wangu, kama nikaona kwamba nitawatilia uzito hawa basi ningeliwaamrisha wao wapige mswaki wakati wa kila kutia udhu, wakati ambapo kila wanataka kutia udhu wao wapige mswaki. Kwa hiyo kwa maana ulama wapo waliofanya istimbati kwenye hili wakasema kwamba ijapokuwa Mtume hakuliweka hili kama la lazima kwa munasaba wa kuhofia uzito, lakini kama mtu atafanya na akadumu na jambo la kupiga mswaki kila wakati wa kutia udhu, basi ni jambo lililokuwa ni bora sana, ni sunna muakkada, sunna iliyogogotezwa na kusisitizwa. Hadithi hii ikaipokea al-Imamu Malik, kadhalika na al-Imamu Ahmad na al-Imamu Nasai, na akaisahihisha al-Imamu Ibn Khuzaima, na ameitaja al-Imamu Al-Bukhari kama taaliq kwenye sahihi yake. Hivyo na yapo mengi yanayopatikana katika hadithi hii kama fawaid, lakini katika hayo ni kuonesha juu ya umuhimu wa kupiga mswaki. Sasa isiwe mtu akianza kuongea yeye tu tayari mwenzake anza kufumba kuziba pua. Sasa ujue akhi, nao isiwe isifikie hivyo ukaudhi watu. Akusikiliza nakusikia, mbona ile keba nakusikia, lakini ajiziba hivi, isifikie hatua hiyo. Kadhalika wa an Humran, kutoka kwa Humran ambaye ni Humran ibn Aban maula Uthmana ibn Affan, sabahu Khalid ibn al-Walid faba'atha bihi ila Uthman. Huyu ilikuwa kamteka kama teka Khalid ibn al-Walid na akamtumiliza kwa Uthman, akawa ni mtumwa wake. Kadhalika anna Uthmana, kwamba hakika ya Uthman ibn Affan yule Dhunnuraini ambaye alipata mambo ambayo yani dunia mzima akapata peke yake, sio katika masahaba tu, dunia mzima. Ili jambo ambalo alipata Uthman yeye hakulipata mwingine yoyote, nalo ni kukusanya binti wawili wa Mtume. Kwa maana sio alioa pamoja, alipokufa huyu akamuoa huyu. Hakujanukuliwa kwenye historia zaidi ya huyu ambaye alilipata hili, hakujanukuliwa kwenye historia, kwa maana alipata jambo ambalo ni kubwa si dogo. Anna Uthmana daa biwaduin, kwamba Uthman aliagizia nini? Wadu, chombo cha kutilia udhu. Na huu wazni wa alfaul, tuelewane kidogo. Wazni wa alfaul huja Kwa kukusudia ismu shay'i, jina la kitu. Ama alwudu ni hicho kitu chenyewe, kama ilivyokuwa kwamba as-sahur ni kitu, kama lile daku laitwa as-sahur. Ama as-suhur ni ule wakati wa kula daku. Tumefahamiana? Alwudu ni ule udhu wenyewe, alwudu ni kile chombo cha kutilia udhu, as-sahur ni chakula kinacholiwa daku, as-suhur ni wakati wa kula daku. Faghasala kaffaihi thalatha marrat, akaosha viganja vyake viwili mara tatu. Thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara, kisha akasukutua. Mwanzo kwanza aliosha viganja vyake mara tatu, kisha akasukutua, kisha akayatia maji puani, kisha akayapenga, kama vile kuyatia ndani vile istinthar. Thumma ghasala wajhahu thalatha marrat, kisha akaosha uso wake mara tatu. Thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaqi thalatha marrat, kisha akaosha mkono wake wa kulia mpaka kwenye mirfaqi zake hizi kongo hizi mara tatu. Maita visukusuku, wanasema kipepsi, inaita hivyo. Ni Kiswahili hichi kweli, yani kina fiha ma fiha Kiswahili chetu. Thumma liyusra mithla dhalika, kisha akaosha mkono wa kushoto mfano alivyoosha mkono wa kulia, kwa mpaka kwenye kisukusuku chake au kisu waita kisugudi hicho akaosha. Thumma masaha birasihi, kisha akapangusa kichwa chake, kisha akapangusa kichwa chake, sio kuosha. Kama unavyoona kuna baadhi ya watu wakitoka kwenye udhu, akitoka kwenye baadhi kwenye udhu, yani kama ambaye atoka kuoga fulana kama nkanzo imeroa yote, kwa maana kuwa najiuliza wewe ya udhu ilikuwa oga, mbona simuelewi? Wanavyofanya baadhi ya watu ni kupangusa, sio kuosha. Na Allah akasema wamsahu biruusikum, panguseni nini vichwa vyenu, sio kusema waghsilu waghsilu. Na haya maelezo haya tuliyaona kwenye hata anunia wakati alipokuwa akielezea masala ya udhu. Thumma qala, kisha akasema Uthman ibn Affan, thumma ghasala hadithi ikiwa inaendelea, thumma ghasala rijlahu al-yumna, kisha akaosha mguu wake wa kulia, ila al-ka'baini, mpaka kwenye nini waita kongo pia Waswahili, kongo mbili kwenye vifundo, au wengine waita macho ya miguu, macho ya miguu, wengine waita macho hivyo hivyo. Thalatha marati, akaosha mara ngapi? Tatu. Thumma al-yusra mithla dhalika, kisha akaosha ule mguu wa nini, ule mguu wa kushoto mfano alivyoosha kwenye mguu wa kulia. Thumma qala, kisha akasema raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam tawaddaa nahwa wudui hadha. Ona hapa hakusema nahwa wudui, sababu wudhu ni chombo. Nahwa wudui, ule udhu wenyewe. Nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anatawadha mfano wa nini, wa udhu wangu huu. Muttafaqun alayhi. Kadhalika Al-Imam Al-Bassam anasema yadullu alhadithu ala annahu yustahabbu ghaslu alyadaini thalathan qabla idkhalihima fi ma'i alwudu'i 'inda alwudu. Hadithi yajulisha kwamba yapendekezwa ni sunna kuosha vile viganja viwili, si mikono. Alyadaini hapa ina maana ya viganja viwili, alyadaini ina maana alkaffaini, viganja viwili, thalathan, mara tatu, qabla idkhalihima fi ma'i alwudu'i 'inda alwudu'i, kabla ya kuviingiza kwenye maji ya udhu wakati wa kutia udhu. Napatikana hilo maelezo yakaendelea. Wa huwa sunna bil ijma', na hilo jambo ni sunna, sio kwamba ukiacha kuosha mikono ile ukaendelea na udhu, mfano mbele kinachofuata baada ya viganja, mfano ukaendelea kwamba udhu wako haupo, kwa sababu ni katika ghaslu al-kafain, ni katika sunna al-wudu, si katika wajibatul wudu. Hivyo muttafaqun alayhi, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii itaja Imam al-Bukhari na Imam Muslim, ikiwa ni hadithi ya 64 kwenye Sahihu al-Bukhari, na ni hadithi ya 226 kwenye Sahihu Muslim rahimahumullah. Kadhalika wa an Ali, kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu, Allah amridhie, fi sifati wudhu'i nabii, kwenye yale ambayo yamepokelewa kuhusu sifa, namna sifa ikiwa na maana ya kaifia, namna ya udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wa masaha bi ra'sihi wahidatan, na akapangusa kichwa chake mara moja. Hadithi hii itaja nani? Alimamu Abu Daud, akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i wa Tirmidhi biisnadin sahihin, bal qala Tirmidhi innahu asahhu shay'in fi hadha al-babi. Mwingine kusahihisha hivyo Alimamu Tirmidhi akasema kwamba hii hadithi ni katika vitu vilivyokuwa sahihi zaidi katika huu mlango, kwa maana kuhusu kuosha mara moja moja. Kadhalika yadullu alhadithu ala anna masha ar-ra'si marratan wahida, hadithi yajulisha kwamba kule kupangusa kichwa ni nini? Mara moja, sio pangusa kichwa mpaka chaingia maji chaenea chote, mpaka ukitoka pale umeroa kanzu tafarani mpaka watakukaibadilishe. Silikuwa waoga eti kama wanavyofanya baadhi ya watu. Na pia hivyo hivyo kwenye viungo vingine tumeona idadi tatu tatu ambayo walikuwa wakifanya Uthman radhiyallahu anhu Dhunnuraini. Lakini ulama wanasema kwamba kama hadithi zitakavyokuja hapa, nyingine zimekuja kuhusu kuosha mara mbili mbili, nyingine mara tatu tatu, nyingine mara moja. Wanachuoni wakazifanyia jamu hizi hadithi ambazo zimekuja kuelezea mara moja na mara mbili na mara tatu, kuwa ya wajibu kwenye kuosha ni mara hii moja, zilizofuata mbele ni sunna. Ndio jamu kwenye hizi nini hadithi zilizokuja kwenye hili. Kadhalika wa an Abdullah ibn Zaid ibn Asim radiyallahu anhu fi sifati alwudu, kwa maana fi sifati wudu'i nabii, hapa ni namna ya kutawadha, kwa sababu hakugundua yeye wudu, hakuuvumbua. Kutoka kwa Abdullah ibn Zaid ibn Asim radiyallahu anhuma kwenye namna ya udhu, kwa maana kutawadha. Qala wa masaha Rasulullah, ili ujue kama udhu ni wa Mtume, fi sifati alwudu'i ay fi sifati wudu'i nabii sallallahu alayhi wasallam. Wa masaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bira'sihi fa aqbala biyadayhi wa adbara, na akapangusa Mtume sallallahu alayhi wasallam kichwa chake na akawa maana akaelekea kwa mikono yake miwili kisha akageuka. Hii siyo sifa ambayo yafungamana na nini na udhu, bali ni katika zile ahwali zilizokuwa zimepatikana kwenye hadithi, kwa sababu kuna hadithi ambayo ni yenye kuja kwa sifa, kwa maana rawi ambaye anapokea hadithi kama alivyosimuliwa na Mtume vile au kama alivyoona, hata kama hilo jambo halina munasaba na kilichoongelewa, pia analielezea hilo jambo kama musalsal, kama alivyosema Imam al-Bayquni, musalsalun kul ma ala wasfin ata mithaluhu ama wallahi anba'ani al-fata, wasema Imam al-Bayquni kwenye ilmu ya mustalahul hadithi hivyo. Kadhalika muttafaqun alayhi.
Kaelekea vipi?
Masala vile tu kwamba mtu kama anataka aondoke ageuke, sio hivyo hivyo,
Bala biyadaihi wa adbara.
akaelekea yeye kwa mikono yake na akageuka, kaelekesha chombo, kwa maana kama ni chombo alichokuwa watafuta Kiswahili au kwenye tamko. Na pia ukiachilia mbali hivyo, kuna mafumo ambayo inakuja kwenye hii hadithi ile ya kuelekeza mikono kwenye kichwa na kisha ukageuka, kwa maana pale ulipoanzia ikiishiria pale pale, kama hadithi ambazo zitakuja mbele, kuanzia ulipoanza vile mpaka ulipomalizia ukarudi tena mwanzo ulipoanza, ile kaifia ile ya hivi ile, kisha moja kwa moja vile kwenye kupangusa hivyo. Ni mafumo nyingine ndiyo naam niingia kwa maana ile mikono ilipokuwa kaianzia kutawadha Mtume ilienda pale pale, ilienda mwisho kisha ikarejea pale pale.
Naam.
Muttafaqun alayhi. Kadhalika Wa fi lafdhin lahuma, na kwenye tamko jingine la wawili hao al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, badaa bi muqaddami ra'sihi, alianza mwanzoni mwa kichwa chake, muqaddam, utangulizi wa kichwa, mwanzo hapa hivi, hii sehemu hii ambayo ndiyo mwanzo wa kichwa kwenye kutawadha. Hivyo hivyo kadhalika, hatta dhahaba bihima ila qafahu, hii ndiyo maana fa aqbala biyadayhi wa adbara, ukitaka kupata ile maana kwa tamko hili. Kisha akapeleka mikono yake miwili mpaka kisogoni, qafa, kisogoni. Thumma raddahuma ila almakani alladhi badaa minhu, kisha hiyo mikono akairejesha kwenye ile sehemu ambayo yeye alianza kwenye sehemu hiyo. Hilo limeelezwa kwenye hadithi, na al-Imam Ibn Uthaymeen anasema yadullu alhadithu ala annahu masaha biyadayhi jami'an, ajulishi hadithi kwamba yeye alipangusa kwa mikono yake yote, sio kusema kuhusu mikono ukasema kwamba afanye hivi alafu mmoja, yote miwili. Hadithi yajulisha hivyo. Walam yamsah biyadin wahidatin bal bilyadaini jami'an aqbala wa adbara, ay badaa bihima huwa yastaqbilu badanahu wa huwa an-nasiya wa adbara min al-khalfi, kwa maana kwamba mtume hakupangusa kwa mkono mmoja, bali aqbala wa adbara, ay kwa maana ndo Sheikh Uthaymeen atafsiri ile aqbala wa adbara, ikiwa pia unaweza kutafsiri vile vile kama tulivyotafsiri ile tamko, ikawa ina maana ya kuwa ni katika hadithi ambazo ni musalsal kwenye hilo. Na pia tafsiri nyingine kwamba alianza bima huwa yastaqbilu badanahu, kwenye ule upande ambao waelekea kiwiliwili chake, wa huwa nasiya, nayo ni sehemu ya nini? Utosi. Kadhalika wa adbara min alkhalfi, na akageuka nyuma hivi kwa mikono. Kuna tafsiri hii na kuna ile kwamba yeye mwenyewe kwamba hapo hapo pengine aligeuka pia, hilo jambo la wana ihtimali. Kadhalika hayo ni maneno ya nani? Ya Imam Ibn Uthaymeen. Wa an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, na kutoka kwa Abdullah ibn Amr Allah amridhie na baba yake, fi sifati alwudu'i, kwenye kunako sifa ya nani? Ya Mtume. Qala, amesema thumma masaha birasihi wa adkhala isbi'aihi as-sababataini fi udhunaihi, wa adkhala isbi'aihi as-sababataini fi udhunaihi, na kisha akaingiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza alipangusa kichwa, kisha akaingiza vidole vyake viwili. Asababa ni hiki kidole hiki ndo asababa, kidole cha shahada, vidole vyake viwili vya shahada hivi hivi akaviingiza ndani ya masikio ya shahada. Na vidole vina majina katika lugha ya Kiarabu, vyote vina majina, ukiachilia mbali kwamba hii ni usbu'un, kwamba ni kidole tu, la, lakini hiki chaitwa khinsarun, hiki khinsarun, hiki binsarun, hiki wusta, hiki sababa, hiki ibham, ina majina. Lakini kuna alquu na albuu, jina jingine sasa. Ili jina hili alquu na albuu ni tofauti baina ya dole gumba la mguu na dole gumba la mkono. Kiarabu lugha tajiri sana, si Kiswahili kwamba tafuta neno asema nishaelewa, lakini hujui kulitamka. Kiarabu ni lugha tajiri, yani hiya aghna al-lughat, lugha ya Kiarabu ndiyo tajiri zaidi katika lugha. Kadhalika wamasaha bi ibhamaihi dhahira udhunaihi, na akapangusa kwa ibham, dole gumba ili, ibham zake mbili hivi, dhahira udhunaihi, huku kwenye uwazi wa masikio yake. Kwa maana hichi kipo katika masikio ndani ambayo ni sababa, na viwili hivi vipo juu huku anapangusa hivi, kwa maana hivi kwa sampuli kama nilivyoonyesha, hilo limeelezewa. Na haya pia kaelezea kwa kaifia pia alimamu al-Bassam, yadullu alhadithu ala mashi aludhunaini ma'a ar-ra'si wa sifatu mashihima an yudkhila isbi'aihi as-sababataini fi Samakhai udhunaihi, ndani ya matundu ya masikio. Samakhai udhunaihi wayamsaha biibhamaihi dhahira udhunaihi, hivyo limeelezewa. Kisha akasema mashul udhunaini mansusun alayhi fil ayati alkarima, na kule kupangusa masikio mawili kule ni kwenye kutolea dalili juu yake kwenye aya iliyokuwa tukufu iliposema wamsahu biruusikum, na arrasu mina au aludhunu mina arrasi, masikio ni katika kichwa, yameingia hapo. Hadithi hii ipokea Imamu Abu Daud na Imamu Nasai na akasahihisha Imamu Ibn Khuzaima. Pia wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu, hakika ya Abu Huraira Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha stayqadha ahadukum min manamihi falyastanthir thalathan, atakapo amka mmoja wenu kutoka usingizini afanye istinthar, kule kutia maji puani vile kwanza mara tatu. Fa inna shaytana yabitu fi ala khayshumihi, hakika sheitani yeye hulala kwenye tundu zake mbili za pua, hulala humo lilivyokuwa hana adabu, hulala kwenye tundu zake mbili za nini? Za pua. Na hii hichi kitendo yabitu, yabitu kwenye lugha ya Kiarabu kulala kuna vitendo vingi sana. Raqada ina maana amelala, hajaa ina maana amelala, idtajaa ina maana amelala, istaraha pia ina maana amelala, na pia hivyo hivyo pia bata ina maana amelala. Lakini almabitu ni kule kulala usiku tu, kwa maana kwamba usiku ndio shetani hulala wapi? Puani, umehutulizana toka mko na mafua, kumbe kankubana mwenzio. Hali ipo hivyo. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslimun. Hivyo
Kwa hiyo hata ukisoma dua za kulalia pia hapana.
hilo jingine hilo sasa kusoma dua ya kulalia jingine, kwa maana kwamba si ushaitaka hifadhi wewe kwa Allah, ushataka hifadhi kwa Allah, akikuhifadhi hawezi kulala shetani kwenye tundu zako za pua. Hivyo
Alafu hapo falyastanthir thalatha, lazima atie maji, hata kufanya tu pia atoshi sauti maji.
wamesema ulama sio kutia maji tu, pia amelisema akhi ili ambayo sio kutia maji tu, hata vile kufanya kunini kuhitaji kama ambaye unatoa mafua vile pia umesema jaiz.
Na usipige chochote.
La, kama ingelikuwa kipo hapa kingelitajwa. Wa anhu, na kutoka huyo Abu Huraira sallallahu alaihi wasallam, wa anhu radhiyallahu anhu, kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallam, idha stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha thalathan. Amesema Mtume sallam kwamba atakapoamka mmoja wenu akatoka usingizini, akatoka yeye usingizini, asiingize yeye mikono yake kwenye chombo mpaka aioshe mara tatu. Fa innahu, hakika yake yeye, la yadri, hajui, aina batat yaduhu. Umeona bata kwa usiku, ni wapi imelala mikono yake. Pengine wewe wataka uamke tu ule, kama usiku mzima ulikuwa watia mikono huku hivi siku mzima, alafu wao wataka ule au pengine ndo wajichokonoa hivi na umetia mkono sio juu ya nguo, ndani huko, na pengine ikawa mkuchafu, alafu ukiamka wataka ule, watakule bakteria zako Sio sawa. Aona sayansi ya Kiislamu kulinda afya, hii ndio sayansi ya Kiislamu. Kwa hiyo pia utasikia kwamba elimu imegundulika, elimu mpya imejulikana kwamba mtu atakiwa akiamka aoge mpya. Mtume kasema maneno miaka mingapi? Chungu mzima huko. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu Muslimin, na hili ni tamko la Imam Muslim. Wa an Laqit ibn Sabira, kumeandikwa hivyo kutoka kwa Laqit ibn Sabira radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asbighil wudu'a wa khallil baina al-asabi', hebu eneza udhu Asbigh alwudu, eneza. Isbaghul wudu ni kule kueneza kwa uzuri wudu. Wa khallil baina al-asabi', nafanya takhlil kule kurosha maji baina ya vidole huko. So ufanye hivi alafu humu mmoja uvikunjua vidole mkavu katikati umevibana, humu pia muroeshe muingie maji baina ya vidole. Kwa maana na hapa pameelezewa pia na ulama ambaye ni Sheikh Fauzani, Allah amhifadhi, anasema kwamba wa maana takhlili an yudkhila usbu'atan mablulatan bilma, akiingiza kile kidole hadi ya kuwa kimeroa nini na maji, baina la sabi, baina ya vidole hivi, mfano hivi vimeroa kaviingiza hivi hivi uka hivi uka namna kama hiyo, kwa uzuri zaidi. Kadhalika min ajli an yatabalagha alma ila dakhiliha, kwa ajili ya kwamba yale maji yafike yale maji ndani kwake. Waliziadati at-taakudi, na kwa ajili ya kuzidisha nini kule kutilia mkazo kwamba kihakika hapa kweli maji yamefika, kihakika nishakuwa na mkazo kwenye ile, nishakuwa na uhakika. Fatakhlilu idhan huwa ziyadatu taakudin wa huwa mustahabun bikhilafi usuli alma'i ila ma bainahuma. Sema sasa kule kufanya takhlil ni sunna, ni sunna. Kwanza ni ziada ya kule kutilia mkazo ile jambo kwa maji yamefika, na kadhalika pia ni sunna, kinyume na kule kufika maji kwenye baina ya vidole, baina tofauti baina ya, kwa maana kwamba kuna moja hapa ni sunna takhlil, ema ile kueneza maji baina ya nini sehemu zote, ili sio la khiari, lazima maji yaenee. Fahadha fardun, jambo hili ni faradhi. Falau baqiya.